Walinusurika kifo hapo jana huku wenzao wakifariki, na hii leo walionusurika wakafika kuchakura vifusi vya yaliyokuwa madarasa yao yalipoporomoka. Nia yao kuu ikiwa ni kutafuta vitabu vyao na hata karatasi za mitihani, vyote vilivyotapakaa kote. Walitumia fursa hiyo pia kujiliwaza na kukadiria mkasa uliowaangamiza wenzao wanane, huku shule ikisalia kufungwa hadi wiki ijayo. Licha ya kuonekana wachangamfu wakicheza, wanafunzi hao wanasema hawatoisahau siku ya Jumatatu walipokuwa darasani na mara ghafla madarasa yao yakaporomoka.
Alafu tukaanza kuona class kuna mwagika mwagika mchanga, tukaignore. Alafu baada ya dakika kidogo tukaanza kusikia class zinaporomoka, watu wakasema saa zingine ni mvua. Alafu tukaendelea tu kurevise, alafu ndio ikatumwagikia.
Simulizi ya wanafunzi hawa ikionyesha ujasiri wao wa kujaribu kujiokoa huku wakiwasaidia wenzao waliokuwa wamekwama chini ya madawati yaliyolaliwa na mabati.
Sasa tuliona hivyo ni mingi, watu walisema, prefect walituthreaten wakatuambia tuketi ama tuende huko newsmakers. Sasa watu wakaketi. Alafu ndio after sometimes tukasikia ilikuwa inakuja kama mvua. Sasa hiyo wakati watu walikuwa wanajaribu kutoka nje. Sasa tukajaa kwa mlango na mimi bado nilikuwa nyuma wa watu. Sasa mlango wengine wakatoka, mimi nikaenda kutoka ambayo kanipiga hapa, nikaanza kubleed.
Watoto hao wa darasa la 6, la 7 na darasa la 8 hata hivyo wanayo imani kwamba shule yao itafunguliwa tena ili waendelee na masomo.
Mabati ingine ilikuwa imepasuka kidogo. Sasa hapo ndipo nilienda nikaanza kupiga teke, ikipasuka, nilikuwa najaribu kufungua fungua hadi nikapasuka, ikapasuka yote, ndio tukapita na wengine.
Kwa upande wa pili, wazazi wao kando na kuomboleza wanafunzi waliofariki, wanayo imani na masomo katika shule hii.
I was able to locate my son. I came out without any injury. Even a soft tissue injury is okay. But the only problem is that he's quite disturbed of the whole thing.
Kati ya wanafunzi 8 waliofariki, 4 walikuwa wa darasa la 8, mmoja wao akisemekana alikuwa mwanafunzi bora kimasomo aliyetarajiwa kupata matokeo bora kwenye KCPE. Walimu wa shule hiyo pia walipiga kambi shuleni humo kuomboleza wanafunzi wao. Endapo shule hii ingekuwa inaendelea kama kawaida, basi eneo hili la watoto kuchezea lingekuwa limejaa watoto wakicheza kwa furaha, lakini sasa kumetulia, wanafunzi nao wakiomba kwamba shule hii ifunguliwe waweze kuendelea na masomo yao kama kawaida. Dennis Matara, K24 kutoka Dagoretti, Nairobi.